Kiswahili sio sijui Ndio, lakini nataka kushukuru sana wa mashabiki hao wamevote, na mimi nashukuru Mungu, nashukuru wachezaji wenzangu, nashukuru mashabiki sana.
Hiyo hiyo mbaya, zungumza hiyo hiyo.
Kwa hiyo hii zawadi natoa kwenye kituo yote, hii zawadi nawapa kituo, kiko kituo moja hapa Kinondoni, napeleka hapo na wachangia hivyo. Nashukuru sana, asante sana.
Asante. Sasa, that is very good Swahili. More than we can speak.
I try.
Hongera sana na hata kwa moyo wako.
Clatous Chama, kiungo mshambuliaji wa Simba, ilikuwa ni Agosti 3, yani mara baada pia ilikuwa ni jana, wakati akikabidhiwa zawadi ya shilingi milioni 1 pamoja na tuzo ya mchezaji bora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia SportPesa. Tuzo hiyo pia alipewa na wadhamini wakuu wa klabu ya Simba, SportPesa, ambayo pia wanaendesha mchakato mzima wa kusaka tuzo ya wachezaji wao. Chama amesema kuwa fedha hizo pia zote anazitoa kwa ajili ya yatima, kwa kuwa pia wana mahitaji makubwa kuliko yeye ambaye kwa sasa anaendelea kupambana ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Chama amefunga mabao mawili, pasi mbili za mabao kati ya 78, pia amefunga na pasi 8 kati ya 78 ambayo yamefungwa na Simba msimu wa 19 na 20. Chama mwenyewe ameweka wazi kuhusiana na jinsi ambavyo furaha alionayo, lakini nini ambacho anatamani pia kiweze kuchukua nafasi, pamoja na mratibu Tarimba Abbas ambaye pia ameweza kuweka bayana mara baada ya kuweza kumkabidhi, ambako aliyemkabidhi pia ni Waziri Zungu ambaye ni mmoja pia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba. Mara baada ya Simba kutoa Dar es Salaam ilikuwa ni shangwe kwa mapokezi ambayo ameyapata akiwa anatokea Mbeya mara baada ya kutoka Sumbawanga. Siku hiyo hiyo alimaliza mchezo, mara baada ya hapo alikwenda kulala Mbeya, na mara baada ya hapo amefika Dar es Salaam wakiwa na makombe yao mawili, la ligi pamoja na lile la FA, wakiwa kwenye gari la wazi kutoka katika uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam, wakiwa wanalitembeza na kuweza kuonesha mashabiki kila kona kuhusiana na kile kilichoweza kuchukua nafasi, lakini pia wachezaji mbalimbali wakieleza baadhi ya mambo pia na furaha yao mara baada ya kutoa Dar es Salaam na kile ambacho wamefanikiwa kuweza kukipata, ikiwa ni furaha kubwa pia kutoka kwao na kile ambacho wamekipata kwa matokeo waliotoka walienda kuyafuata Sumbawanga wamefanikiwa kuweza kuyapata, na yale ambayo kwa kiasi kikubwa yaliweza kuwa kama sehemu ya tukio hilo. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine. Ziko taarifa mbalimbali za kuweza kujuza na nafasi ya kuweza kuchangia ama kuiacha maoni yako. Niko tayari pia kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika.
Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa kazi moja kubwa sana. Kampuni ya SportPesa ingependa kwanza iwapongeze Simba Sports Club kwa kazi nzuri sana waliofanya katika mwaka wa 2019 2020, ambapo wameweza kunyakua ubingwa wa Premier League, lakini vile vile ubingwa wa FA
Na Charity Shield.
Na Charity Shield. Sio wamepiga treble, ni kazi kubwa sana. Sisi tukiwa ni wadhamini wakuu tunajiona fahari sana kuhusiana na klabu kama ya Simba. Simba hakika hata tulipofanya survey zetu kumtaka mchezaji bora kutoka Simba Sports Club, kwa upande wa SportPesa ulikuta kwamba kuna wapenzi wa Simba zaidi ya 11,000 wamepiga kura. Ukilinganisha na klabu nyingine, wao wameongoza kwa wingi wa kupiga kura. Lakini leo wamemchagua Clatous Chama kama mchezaji wao wa msimu. Na kwa hali hiyo SportPesa imeona fahari kumuita Chama na kuja kumkabidhi zawadi yake. Kwanza tunamkabidhi kumbukumbu hii. This, all right. So you keep it. Just remember, SportPesa appreciates your effort. Thank you very much. And tunampa shilingi milioni 1 kwa minajili hiyo. This is yours. And I don't know how safe this place is, but again, this Your money, 1 million shillings. All right. So this is yours. Simba oye! Katika maisha yangu ya kuzaliwa mpaka leo ni mara ya kwanza nasema Simba oye! Na sababu zangu kubwa, Simba Sports Club mmenifurahisha sana kwa kuweza kushinda makombe matatu, si jambo dogo katika msimu mmoja. Mmetufanya SportPesa
Kiswahili sio sijui vizuri, ndio, lakini nataka kushukuru sana wa mashabiki hao wamevote, na mimi nashukuru Mungu, nashukuru wachezaji wenzangu, nashukuru mashabiki sana.
hiyo hiyo mbaya, zungumza hiyo hiyo.
Kwa hiyo hii zawadi natoa kwenye kituo yote, hii zawadi nawapa kituo, kiko kituo moja hapa Kinondoni, napeleka hapo na wachangia hivyo. Nashukuru sana, asante sana.
Asante. Sasa that is very good Swahili. More than we can speak.
I try. I try.
Hongera sana na hata kwa moyo wako.
Haipo kwa ajili ya kushindana na klabu nyingine. Sisi ukitaka kushindana sisi shindana kwenye mataji. Na hiyo nataka niwaambie wana Simba wote, kila mwana Simba ajue klabu yetu sasa hivi malengo yetu ni kushinda kila kikombe. Tabu inayotupata sasa hivi ni kushinda kikombe cha Afrika. Ndio maana msimu huu tumedhamiria tuvuke hatua za makundi. Hii nataka iingie kwenye ubongo wa kila mwana Simba na Mtanzania. Target sio kufika hatua za makundi, target ni kuvuka hatua za makundi. Baada hapo anything can happen. Ndio maana usajili wetu unakwenda kimataifa, unakwenda bila papara. Hivi kocha gani anakataa kikosi? Hapo la mwisho niwaambie, hakuna mahali Simba imesema naachana huyu kocha. Naona mnaandika andika sana. Acheni kutuchonganisha na kocha wetu. Naomba acheni kutuchonganisha na kocha wetu. Hajawahi kusema na haipo hiyo kauli. Acheni mambo ya kijinga jinga bwana. Tutanieni vyombo vyote vya habari, naomba tutanieni katika eneo lolote, lakini msichonganishe na wachezaji au kocha wetu. Hakuna mahali tumesema tunaachana na kocha wetu. Hii mambo ya upuzi upuzi hapana nataka sisi kusikia. Tutavuka mambo ya majungu majungu haya. Andikeni vitu hata basi mnatuongopea, si niongopeni mimi nimefumaniwa. Kwa nini mkasingizia habari ya kocha? Hii jambo sitaki kusikia, kama mnatuchonganisha kila wakati. Kocha nani akamwambia anafukuzwa kocha? Ujinga ujinga sitaki kusikia. Nitagombana na mwandishi yote atakayeandika ujinga wa kiwango hiki. Mnatugombanisha na wachezaji, mara kocha, swala kocha nani kawaambia anafukuzwa? Mnaandika andika tu mambo ya ujinga ujinga bwana. Hapana, hii sitaki, sitaki, mmenikera, sitaki, sitaki.